Mwenge wa Uhuru 2026 uko na salamu zake, salamu ambazo zinawalenga wananchi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tukiwemo sisi wananchi wa Ngorongoro ambao tuko hapa. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya na ndugu wananchi, salamu za mbio za Mwenge wa Uhuru mwaka 2026 zinalenga juu ya ujenzi wa amani, umoja na mshikamano wa kitaifa. Ndugu zangu wananchi, salamu hizi za mbio za Mwenge wa Uhuru zinatusisitiza na kutuhamasisha sana wananchi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tukiwemo sisi wananchi wa Ngorongoro, kuendelea kulinda amani na utulivu katika nchi yetu chini ya kauli mbiu isemayo Tanzania ni yetu sote, tushikamane kwa pamoja kuleta maendeleo. Ndugu zangu wananchi, palipo na amani ndipo penye maendeleo. Palipo na amani ndipo panafanya taifa kuwa tulivu na hivyo kuwafanya viongozi wetu kutuletea maendeleo makubwa zaidi ya haya ambayo tumekwisha kuyaona. Ndugu zangu wananchi, tunaomba sana kuendelea kulinda amani na utulivu katika taifa letu na kuendeleza mshikamano wa kitaifa. Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan anatupenda sana wananchi, anatupenda sana wana Ngorongoro. Anachokiomba kwetu ni kuendelea kulinda amani na utulivu, nchi endelee kubakia tulivu, ili yeye aendelee kutuletea maendeleo makubwa zaidi ya haya ambayo tumekwisha kuyaona. Sisi wana Ngorongoro tumekwisha kujionea Mheshimiwa Rais anavyotupenda, tumekwisha kujionea jinsi ya matunda ya amani na utulivu. Hivyo niombe sana ndugu zangu wananchi kuendelea kulinda amani na utulivu, nchi yetu endelee kubakia tulivu ili tuweze kusonga mbele kimaendeleo. Kama tulivyosema kwamba palipo na amani ndipo penye maendeleo. Sisi wana Ngorongoro tumekwisha kushuhudia matunda ya amani na utulivu. Tunaona nchi yetu ikisonga mbele kimaendeleo, tunaiona Ngorongoro yetu ikisonga mbele kimaendeleo, tunaona zahanati, tunaona vituo vya afya, tunaona umeme kila kona. Hayo yote ni matunda ya amani na utulivu. Tunaona watoto wetu wakisomeshwa bure, hayo yote ni matunda ya amani na utulivu. Tunaona vyumba vya madarasa vya kisasa kabisa, hiyo yote ni matunda ya amani na utulivu. Hivyo sisi wananchi hatuna budi kuendelea kuilinda hii amani na utulivu, nchi yetu endelee kubakia tulivu ili tuweze kusonga mbele kimaendeleo. Ndugu zangu wananchi, pamoja na salamu hizi, mbio za Mwenge wa Uhuru zinaendelea kutukumbusha juu ya mapambano dhidi ya rushwa chini ya kauli mbiu isemayo kuzuia rushwa ni jukumu lako na langu, tutimize wajibu wetu. Ndugu zangu wananchi, serikali yetu imefanya kazi kubwa ya kuhakikisha kwamba inatoa elimu ya mapambano dhidi ya rushwa kwa Watanzania wote, lakini pamoja na jitihada hizi kubwa za serikali, rushwa bado ipo. Ndio maana leo mbio za Mwenge wa Uhuru zinatukumbusha juu ya mapambano dhidi ya rushwa. Tuwaombe wananchi wa Ngorongoro kukataa rushwa, tusitoe rushwa wala kupokea rushwa. Ndugu zangu wananchi, rushwa ni adui wa haki, rushwa ni adui wa maendeleo. Palipo na rushwa hakuna maendeleo, palipo na rushwa hakuna haki. Hivyo ndugu zangu wananchi, tuungane na serikali kuhakikisha tunakataa rushwa, lakini pia ndugu zangu wananchi, kuhakikisha kwamba tunatoa taarifa za vitendo vya rushwa kupitia namba 113. Namba hii ni bure, unaweza kupiga ama kutuma ujumbe. Niwaombe sana wananchi tushirikiane kwa pamoja kuhakikisha rushwa inatokomea kabisa hapa nchini. Lakini pia ndugu zangu wananchi, tutoe taarifa, tuendelee kujielimisha juu ya vitendo vya rushwa kupitia pia namba hii 113, lakini pia kupitia TAKUKURU Rafiki mitandaoni tunaweza tukapata taarifa nyingi za mapambano dhidi ya rushwa. Ndugu zangu wananchi, mbio za Mwenge wa Uhuru pia zinatukumbusha juu ya mapambano dhidi ya ugonjwa wa ukimwi chini ya kauli mbiu isemayo imarisha mwitikio, tokomeza ukimwi. Lakini vile vile mapambano dhidi ya dawa za kulevya chini ya kauli mbiu isemayo tukabiliane na changamoto za dawa za kulevya wakati wote kwa ustawi wa jamii. Ndugu zangu wananchi, dawa za kulevya sio nzuri, zinasababisha watoto wetu wanakuwa waraibu, zinasababisha vijana wetu wanakuwa waraibu. Hivyo ndugu zangu wananchi, tukatae dawa za kulevya na tutoe taarifa kupitia namba 119. Namba hii pia ni bure, unaweza kupiga simu ama kutuma ujumbe. Ndugu zangu wananchi, mbio za Mwenge wa Uhuru zinatukumbusha pia juu ya mapambano dhidi ya malaria chini ya kauli mbiu isemayo malaria yanatokomezwa na sisi, wekeza, chukua hatua, zero malaria yanaanza na mimi. Lakini pia tunakumbushwa juu ya uzingatiaji wa lishe bora kwa afya imara chini ya kauli mbiu isemayo zingatia lishe yako, imarisha afya, akili Na utendaji kazi. Ndugu zangu wana Ngorongoro, tuendelee kuhifadhi na kutunza mazingira yetu kama tunavyoyaona mazingira yetu, tupande miti rafiki ambayo itatunza mazingira, lakini vile vile wakati tunaendelea kutunza mazingira, tuhifadhi sana vyanzo vya maji ili tuweze kupata maji safi na salama. Lakini wakati tunafanya yote hayo, twende kwenye matumizi ya nishati safi na salama, tuachane na matumizi ya kuni pamoja na mkaa. Ndugu zangu wananchi, nawashukuru sana kwa kujitokeza kwa wingi kuja kupokea na kuuraki Mwenge wa Uhuru, lakini pia tunaomba sana muendelee kulinda amani na utulivu katika nchi yetu, nchi endelee kubakia tulivu, ili viongozi wetu wakiongozwa na Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan waendelee kutuletea maendeleo makubwa zaidi ya haya ambayo tumekwisha kuyaona. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Ngorongoro, sasa tuko tayari kuendelea na ratiba inayofuata. Asante sana.
Sasa ni simple tu, waone Viva Promotion kwa mahitaji ya printing aina zote kama vile mabango saizi zote na aina zote, 3D, 2D na banners, vibao vya maofisini au sehemu za biashara kama hoteli, lodge na kadhalika. Viva Promotions wana print t-shirts na jezi, wanafanya branding ya ofisi kuipa muonekano wa nje wa kuvutia. Wanapatikana Tabora mjini, mtaa wa shule, jirani na chuo cha utumishi wa umma Uhazili. Simu namba 0762 484266. Instagram @viva_promotion.